Kinara wa Azimio Raila Odinga amevunja kimya chake kuhusu uteuzi wa baadhi ya wabunge katika baraza la mawaziri, akisema kuwa watatekeleza majukumu yao kulingana na misingi ya chama cha ODM. Odinga hata hivyo alisisitiza kuwa ni sharti kuwe na mdahalo wa kitaifa utakaozaa suluhu ya kudumu kuhusu matatizo yanayolikumba taifa hili.
Kwa mara ya kwanza baada ya Rais William Ruto kuteua wanachama wa ODM kujiunga na baraza la mawaziri, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amevunja kimya chake akisema kuwa walioteuliwa watahitajika kutekeleza majukumu yao kulingana na mwongozo wa chama cha ODM.
But then he said that if you want to take some of our experts and get into your government, we release them to join your government and work in accordance with the ethics of our party, ODM and Azimio. This is what we said. We have not changed. The position has not changed.
Raila hata hivyo anasisitiza kwamba ni sharti kuwe na mdahalo wa kitaifa utakaohusisha wataalam mbalimbali kuangazia masuala tata yanayokumba taifa ikiwemo ufisadi, ukabila na swala tata la deni ya kitaifa. Pamoja na hayo, Raila anashikilia kwamba familia zilizopoteza wapendwa wao wakati wa maandamano zinafaa kufidiwa, waliojeruhiwa kulipiwa bili za matibabu, waliokamatwa kuachiliwa na polisi wahusika kukamatwa na kufunguliwa mashtaka.
And then we said that once that has been done, then people will sit down and dialogue. And we've also actually come up with what that dialogue should be about. The issues that have been raised by Gen Zs are not new issues. There are similar issues which we raised last time.
Raila ameonekana hadharani kwa mara ya kwanza pamoja na gavana wa Siaya James Orengo, ambaye mara kadhaa ameonekana kupinga hatua ya viongozi wa upinzani kuingia serikalini. Orengo sasa anasema kwamba iwapo mkondo wa uongozi mbaya utaendelea, basi pia wabunge wanafaa kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
And in the whole of the Republic of Kenya, we are saying Raila Amolo Odinga must be respected and the Constitution of the Republic of Kenya must be respected.
Mbali na taarifa hiyo, mtazamaji, kwingineko.